الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أيها الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tuko ndani ya usiku wa 27, usiku wa 27 katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ama katika ni siku za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Usiku kama vile wa leo ni miongoni mwa zile siku ambazo alayhi salatu wassalam ametuambia tutafute ndani yake usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku ambao naamini kupitia khutba ya Ijumaa tulifaidika mengi kupitia khutba ile, haina haja tena ya kuyarejelea. Lakini hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam alivyotoa maelekezo kuhusiana na watu kuutafuta usiku huu wa Lailatul Qadr, akasema iltamisuha fi tasi'atin tabqa, fi sabi'atin tabqa, fi khamisatin tabqa, fi thalithatin tabqa, fi wahidatin tabqa. Utafuteni katika usiku wa 9 ama usiku wa 7 ama usiku wa 5 ama usiku wa 3 au usiku wa kwanza, maanake usiku wa 21 ama 23 au 25 au 27 au 29. Hizi siku ndiyo usiku wa Lailatul Qadr hupatikana ndani yake. Sasa Allah tabaraka wa taala kwanza ameuficha usiku huu, ameuficha usiku huu wa Lailatul Qadr. Kwa nini ameficha? Hakuachia kama vile siku nyingine? Sitoelewa. Mathalan usiku wa Arafa, Arafa iko wazi, kila mmoja afahamu kwamba siku fulani ni Arafa, atafanya matendo kwa ajili ya kudiriki khairi zilizopo ndani ya siku ile. Lakini usiku wa Lailatul Qadr Allah tabaraka wa taala akaufanya ni ficho. Ili kwa nini akaufanya ni ficho? Tuambiwa akhfa Allah subhanahu wa ta'ala ilma Lailatul Qadri ala al-ibad. Allah subhanahu wa ta'ala ameficha usiku wa Lailatul Qadri elimu yake kwa waja wasijue usiku wa Lailatul Qadri ni uko wapi. Rahmatan bihim, ikiwa ni kuwahurumia hawa waja. Liyakthura amalahum fi talabiha, ili matendo yao mema yakithiri katika kuutafuta wao usiku huo. Wao watakithirisha matendo mema wakitafuta huo usiku ili wapate fadhila zake. Anasema liyakthura amalahum fi talabiha fi tilka allayali alfadila, ili yakithiri matendo yao kuutafuta usiku huo katika haya masiku 10 bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la mwisho. Bisalati, wakithirishe matendo mema kama vile swala, wa dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa dua, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maombi mbalimbali. Fayazdadu qurbatan min Allah wa thawaban, kutokamana na hilo sasa watazidisha ukaribu wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yatazidi. Wewe unapokuwa unafanya matendo mema, unasimama usiku, waswali, waomba dua, wafanya dhikri, wamkumbuka Allah, usoma Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kukupenda, kwa sababu umpendaye wajikaribisha kwake kwa kufanya yale mambo ambayo kwamba yeye anayapenda. Ndipo mshairi mmoja akasema, tu'si al-ilaha wa taz'umu hubbahu hadha muhalun wa fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Wa mu'asi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wadai kwamba wampenda. Hili jambo ni muhali, na katika jambo haliwezekani, ni ajabu, na katika kiasi cha kawaida ni muhali sana kutokea ati wewe mpenda mtu kisha wafanya mambo ambayo kwamba yeye hayapendi. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau kama upendo wako ungekuwa ni wa kweli ungemtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu, kwa sababu yule anayependa kwa ampendaye wamtii. Sasa wewe utapozidisha matendo mema, manake wazidisha upendo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tataqarrab ila Allah tabaraka wa ta'ala zulfan bil ibada, unajikaribisha kwa Allah tabaraka wa ta'ala mapenzi kwa kufanya ibada. Falidhalika anasema fayazdadu qurbatan min Allah wa thawaban wa akhfaha, Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akauficha usiku kama vile huu, ikhtibaran lahum aidan, kuwatahini vile vile, liyatabayana bidhalika, ili ibainike kupitia jambo hilo la kufichwa usiku wa Lailatul Qadri na wao kufanya ibada. Man kana jaddan fi talabiha, yule ambaye kwamba atakuwa na juhudi atakazana katika kutafuta usiku huo, wa harisan alaiha, na vile vile akapupia kwa ajili ya kudiriki usiku kama vile huo. Abainike huyu anayefanya ibada na huyu anayefanya juhudi, mimman kana kaslanan mutawahina, kwa yule ambaye kwamba alikuwa ni mvivu na akafanya uzembe wa kuzembea kufanya ibada katika kumi hili asifanye. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia haya anataka kuwaweka wazi wale watu ambao kwamba wajitahidi sana kufanya ibada. Fa inna man harasa ala shay'in, kwani yule ambaye kwamba atapupia kupata kitu, jadda fi talabihi, ataongeza juhudi katika kukitafuta, wahana alayhi taabu fi sabili alwusuli ilayhi, na vile vile tabu kwake zitakuwa ni dhaifu, atazidhoofisha tabu kuziona si lolote si chochote, ili yeye apate lile jambo ambalo kwamba analikusudia. Maneno haya anayasema Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Majalis Shahr Ramadan. Falidhalika watu wakithiri kutafuta usiku kama vile huu. Lakini kauli ya mwisho kwamba kama nilivyowaambia kwamba huu usiku watafutwa katika masiku ya witri, lakini baadhi ya ulama wanakata kwamba usiku huu asilimia nyingi hupatikana katika usiku wa 27. Lailatu sabia hiya arja laila, usiku wa 27, lailatu sabia wal 20, usiku wa 27 hiya arja laila, ndio usiku ambao kwamba utarajiwa sana an yakuna fihi lailatul qadr, iweko ndani yake usiku wa lailatul qadr. Yaqulu al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala an lailatul qadr, asema al-Imam Ahmad ibn Hanbal kuhusiana na usiku wa lailatul qadr, arja lailatun, usiku ambao kwamba hutarajiwa sana huu usiku kupatikana ndani yake, lailatu sabia wal 20, ni usiku wa 27. Akhraja al-Imam Muslim, anapokea Imamu Muslim an Ubay ibn Ka'b, kutoka kwa Ubay ibn Ka'b radhiallahu ta'ala anhu qala, wallahi, asema Ubay ibn Ka'b radhi za Allah tabaraka wa ta'ala zimwendee, asema wallahi, naapa kwa Allah tabaraka wa ta'ala, inni la a'lamu ayu laylatin, ay laylatin hi, mimi nafahamu huo usiku wa Lailatul Qadri ni upi. Hiya lailatu allati amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqiyamiha, ni usiku ambao kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametuamrisha sisi tusimame ndani ya usiku huo kwa kufanya ibada. Hiya lailatu sabi' wal 20, ni usiku wa 27 ambao sisi leo tuko ndani yake. Tamamu ikhwani. Falidhalika leo ni miongoni mwa siku ambazo hutarajiwa. Vile vile jumhurul ulama, jopo la wanawazuoni, ala anna lailatul qadri muntaqilatun fi autari al-ashr al-awakhir min Ramadan, jopo la ulama waona kwamba usiku huu unabadilika katika haya masiku ya witiri. Wa mimman rajjaha anna lailata 27 hiya lailatul qadr, na wale ambao kwamba wamepitisha ya kuwa usiku wa 27 ndio usiku wa Lailatul Qadr ni Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili wa Mtume alayhi salatu wassalam, wa Ubay bin Ka'b, na Ubay bin Ka'b mmoja katika wasomaji wa Qur'ani wa Mtume alayhi salatu wassalam, wa Abdullah ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas mdogo wake Mtume alayhi salatu wassalam, wa Anas ibn Malik, na vile vile Anas ibn Malik, wa Zirr ibn Hubaysh, na vile vile Zirr ibn Hubaysh katika wasomaji wakubwa wa Qur'an, wa Ibn Umar, na vile vile Ibn Umar, wa Abu Dharr al-Ghifari, na Abu Dharr al-Ghifari, wa Jabir ibn Samura, wa Nu'man ibn Bashir, wa Muawiya radhiyallahu anhum. Masahaba hawa wao wanaona ya kuwa usiku wa 27 ndio usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao leo tupo yani. Lakini vile vile Imam Ahmad ibn Hanbal katika riwaya ya Abi Hanifa, na vile vile Imam Ibn Hajar Ash-Shafi'i, Imam Ibn Hajar wa arjaha inda jumhur, na vile vile kauli ambayo kwamba wakaitegemea jumhuri ya hawa wanawazuoni, Lailata 27, usiku wa 27, huo ndio usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa leo. Falidhalika Kutokamana na hili, watu wakithirisha sana kufanya ibada katika usiku wa leo. Huenda leo Allah tabaraka wa taala akawa amekukirimu wewe kuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wataudiriki usiku wa Lailatul Qadr. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yamunna alaina bililmi النافع والعمل الصالح، وأن يجعلنا ممن قاموا شهر رمضان وصاموا شهر رمضان إيمانا واحتسابا، وممن قاموا ليلة القدر إيمانا واحتسابا فغفر لهم ما تقدم من ذنبهم. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.